Hip hop inahubiri sana kuhusiana na amani, upendo pamoja na furaha na mshikamano. Tupo na Kefa Mkombola kutoka 254 nchini Kenya. Huyu hapa anawakilisha Micshariki Afrika, ni mwana hip hop, lakini pia ni mtu ambaye ana support sana. Mambo vipi bro?
Shwari bro, mambo inakuwaje?
Kama kaa.
Shukran kwa kutupokea hapa Mwanza bro.
Bana, pleasure to meet with you.
Pleasure too bro.
Yeah man, karibu sana Mwanza.
Nashukuru at least tumerudi tena kwa festival specific ya hip hop na hii tumefurahi, maana mimi kwangu hii ndio hip hop event ya kwanza ambaye nimehudhuria hapa Tanzania.
Oh yeah, so far so good. Unazungumziaje kiujumla Mwanza na ni mara yako ngapi kufika hapa?
Mwanza kwangu hii kufika hapa ni kawaida kwa sababu nikienda kazini kwangu Geita na nikirudi nyumbani huwa lazima nipitie Mwanza. Kwa hivyo Mwanza hapa ni kama nyumbani tu sawia na Geita.
Ni kazi gani hasa ambayo tuna deal nayo hapa nchini Tanzania?
Okay, mimi nimeajiriwa kwa kampuni fulani hapa ya inahusiana na mambo ya uhandisi. Lakini kando na hizo shughuli za kuajiriwa huwa na blog na tovuti ambayo inahusiana na masuala ya utamaduni wa hip hop na sanaa ambayo ni Micshariki Afrika. Yeah.
Bana, tunaona Kefan una support sana movement.
Ndio.
Wazo lilitoka wapi la kuanzisha Micshariki Afrika na lengo hasa la kuanzisha platform hii hapa ni nini?
Okay, Micshariki Afrika tulianza mwaka 2020 tarehe 18 Novemba, na wazo lilikuja baada ya mimi kwa muda mrefu kuona kuwa wasanii wa handaki underground wengi walikuwa wanatoa miradi kibao, lakini nilikuwa naona ni kama hawana platform ama jukwaa ambalo linawasupport ili kazi zionekane. Kwa hivyo baada ya kupata ule yani kishawishi muda mrefu kuwa hapa naona kuna kitu kinakosekana, nikamcheki MC fulani ambaye tulikuwa tushaanza kuwa karibu naye, Adam Shule Kongwe, nikashare naye hilo wazo, nikamwambia bwana, nimeona hivi na hivi, nataka nianzishe blog fulani, lakini nianze Facebook nione itapokelewaje. Akaniambia fresh. Basi nikaanza kwa kuchambua miradi ile miradi ambayo ilikuwa nimenunua ya wasanii wa underground, nikawa naichambua, natoa maoni yangu na share pale. Kwa hivyo pale ndio watu wakaanza kuona, oh, kumbe kuna mradi fulani umetoka na wa msanii fulani na hatujui. Kwa hivyo pale watu wakaanza kufuatilia na kuanza kuona. Na pia nilikuwa naona pia kuna matamasha mengi ya hip hop, kuna bidhaa nyingi za hip hop lakini hazina platform ambayo inawaangazia. Kwa hivyo ndio maana nikaamua kufanya Micshariki. Na Micshariki Afrika jina linatokana kwa sababu tulianza kama Hip Hop Afrika Mashariki. Sawa, lengo lilikuwa ni kufocus kwa hip hop ya Afrika Mashariki. Sasa tulipoenda mwaka 2021 mwezi wa 6 ndio tukasema sasa hebu kwa sababu tumeona mapokezi yako vizuri kutoka kwa wasanii wenyewe na mashabiki, tukafungua website ama tovuti ambayo sasa pale tukachukua neno microphone na Mashariki Afrika tukaunganisha ikawa micshariki.africa, ndio ikawa tovuti www.micshariki.africa.
Tangu tumeanza mpaka hapo tulipofika, mwenendo ukoje? Tunaendelea vipi na tumefikia wapi hasa?
Mwenendo uko vizuri kwa sababu tumepata support kutoka kwa wasanii wenyewe ambao tunawafuata ili tuweze kuwajua, na wamekuwa wakitusupport kwa sababu tunapotaka taarifa za ukweli basi wanakuwa wanatupatia na tunaweza kuwapatia nini tukashare kwenye platform. Kando na hivyo pia hawa wasomaji wetu na wasikilizaji pia wanakuja pale na wanafuatilia, na tunaona namba zinaenda vizuri na wanatupatia mrejesho kuwa tunachokifanya ndio kitu walikuwa wanachokisubiria.
So far so good. Tunaona pia kuna challenge baadhi ya wasanii wa Kenya na wa Tanzania hususan kwenye utamaduni wa hip hop. Wewe ukisema kucompare utamaduni wa hip hop unavyofanyika hapa Tanzania na pale Kenya, unaweza ukazungumza vipi na ukacompare vipi?
Kwa sababu sisi tuna deal na underground hip hop, tumeona kuwa underground hip hop ya Kenya na underground hip hop ya East Africa yote iko sawa, yani lengo ni lile lile, kuelimisha jamii. Kwa hivyo unapata hakuna utofauti sana. Pengine utofauti unakuja pengine kwa hip hop ya Kenya sana sana kwa wasanii pengine wa Nairobi, pale unapata pengine watatumia maneno fulani ya Sheng, lakini pia maneno ya Sheng yenyewe unakuta pia hapa wasanii wa huku na wafuatiliaji wa huku pia wanayopenda, yes, kwa sababu ya huo utofauti na ladha.
Kwa hivyo huo tofauti hauko mkubwa sana, lakini kama upo bado pia unachangia kukuza hip hop.
Oh yeah. MICSHARIKI Afrika iko live kupitia VOT Media. Zungumza na wana kuhusiana na utamaduni wa hip hop Afrika duniani, wherever, whenever, whatever. Zungumza na wana.
Yes, MICSHARIKI Afrika sisi naweza kusema ukitaka habari yoyote kuhusu matukio sawa kama hili la TMT, ndio maana tuko hapa. Ukitaka taarifa kuhusu sanaa, wasanii wanaochora graffiti, ma DJ, ma producer, wote sisi pale tunawawakilisha pale. Alafu pia huwa tuna tuzo tunatoa kila mwezi ya MC of the month na producer of the month, ambapo pale tunasherehekea hao watu wetu ambao wanafanya kazi nzuri ambao unakuta hawajulikani. Kando na hiyo pia MICSHARIKI Afrika tumeshirikiana na MC Adam Shule Kongo ambaye pia ndio mhariri wa makala zetu za Kiswahili, ambaye yuko Singida, na tumefanya naye kazi kai mwaka wa 3 na tujaye kutana. Ndio uone vile nguvu ya hip hop ipo. Na yeye tumefanya naye album ya kwanza ya MICSHARIKI inaitwa Shule na Shule. Sawa? Na hiyo album ni yeye mwanzo mwisho, hajafanya featuring ya mtu yote. Alafu album ya pili tumefanya mwaka huu inaitwa Mashariki ya Fikra. Tumechukua dogo moja kutoka Nairobi, Dandora, anaitwa Msito. Tukachukua dogo moja kutoka ni wa Moshi lakini yuko based Arusha. Sawa? Wao tukawaleta pamoja kama wasanii main kwa ile project ya Mashariki ya Fikra. Alafu wakasapotiwa na wasanii kutoka Kenya na Tanzania wakongwe kama unakuta pale kuna Nikki Mbishi, Disaster Vina, Pima Wenge, Fivara kutoka Mwanza, kutoka Kenya kuna Kevo, K-Force, kuna Kala Moto. Unaona, kwa hivyo kuna wasanii kibao pale wamekuja wakasupport. Na huo mradi ulisimamiwa na Truth Label na pale chini ya usimamizi wa Kunta Official Beats pamoja na producer K-Dog. Kwa hivyo hii miradi yote iko kwa streaming platform zote, lakini sisi shughuli zote za MICSHARIKI ziko katika tovuti yetu ya www.micshariki.africa. Yeah.
Bana, shukran sana Kefa Mkombola.
Ndio.
Kwa niaba ya wana hip hop wote sisi tunashukuru sana kwa uwakilishi wako katika utamaduni huu hapa. Karibu sana na sana Mwanza, karibu sana Tanzania. Tuendelee kudumisha utamaduni wa hip hop.
Shukran sana kwa huu muda. At least leo pia tumekutana na wewe, huwa kidogo tumeinteract. Sawa, na mwisho wa siku tunashukuru pia kwa hii event ya TMT imekuwa ikifanyika mikoa ya mingine, na ni vizuri sasa round hii imekuja Mwanza. Na pia hivyo leo imekuwa ndio fursa yetu ya kwanza kuzindua chata letu la MICSHARIKI Afrika. Kwa hivyo kwa mtu yote pia anaweza taka kusupport, anataka ili chata, ananicheki tu WhatsApp pale, sawa, anakuja nini inbox Instagram, Facebook, basi ananyaka pia na chata lake, na tunasogeza gurudumu la hip hop.
Designer nani?
Designer. Designer hii ni jamaa kutoka Kenya anaitwa Robert Wesley. Sawa, yeye ndo alidesign, yeye ndo anadesign miradi ya Wakadinali, sawa, Katapila. Kwa hivyo yeye ndo alidesign hii chata.
Big shout out kwake. Shukran sana Kefa.
Shukran sana bro.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.